Natamani hata macho angeweza kuiona kesho, ili kawaifungua kuifungua nuru ya maisha yangu. Sina msaada mwingine zaidi ya jasho langu mwenyewe, na hakuna mtu anaweza kupambania familia yangu zaidi ya nguvu zangu mwenyewe. Ee Mwenyezi Mungu, itazame familia yangu, mtazame mwanangu na mke wangu. Hii ndio faraja yangu, hawa ndio maisha yangu. Naamini hii ndio dunia yangu ambayo nimeamua kuianzisha mimi mwenyewe. Ah, pole sana mke wangu. Najua ni mawazo mengi unayopitia juu yangu. Wacha nikapambane ili niweze kuifungua funguo ambayo imejifunga muda mrefu, na maisha yetu yatakuwa kama nuru inayong'aa gizani. Mungu yuko pamoja nami, na hii ndo dunia yangu, mimi na mke wangu.
Alice, rafiki yako nina shida. Na shida yangu iliyonileta hapa ni yule rafiki yako.
Huyu rafiki yangu huyu?
Huyu Jamila, huyu rafiki yako. Yaani kiukweli Jamila nimetokea kumpenda mwenzangu. Yaani na katika kuangalia nimeona wewe ndio mtu wa kunisaidia kwa sababu ni mtu ambaye uko na ukaribu naye. Sasa sijui unanisaidiaje kuhusu kumpata yule rafiki yako Jamila.
Umempenda, umemtamani? Maana mimi najua yule ana mume wake.
Najua kama ana mume wake.
Maana mimi najua anampenda ni yule aliyomweka ndani. Haya wewe. Hebu kuwa muwazi tu ndugu yangu na ili nijue mimi nakusaidiaje kama unamtamani au umempenda kweli. Maana yule ana mume wake ujue.
Okay. Mimi kiukweli Jamila nimetokea kumtamani. Yaani sio Mungu. Yaani swala kumpenda sijampenda, lakini nimevutiwa na ule uzuri wake. Mimi nahitaji tu niwe naye, ni enjoy naye basi yani. Au masuala ya kumpenda hayo ishapitwa na wakati. Mimi nimemtamani.
Sasa yule ili kumpata utakuwa wewe na hela.
Kwenye swala la hela hiyo achana nayo. Sina nielewa mwenyewe maisha yangu.
Yaani unajua mazingira anaishi hayo.
Najua kabisa maisha yake.
Maisha magumu. Sasa ili kumpata yule uwe na hela.
Kwa hiyo kwenye hela hapo hilo swala wewe niachie mimi. Mimi nampiga na vinoti, wewe mwenyewe ukinikamishia swala langu, mimi nakuzingatia.
Haina shida.
Fanya hivyo.
Niachie mimi hapa naenda sasa hivi.
Baridi mimi nakutegemea wewe.
Wewe usijali, mimi nitamaliza kila kitu.
Texas.
Haina shida.
Pamoja.
Oh, dunia yangu, dunia yangu, dunia yangu, oh, dunia yangu, ah, dunia yangu.
Shoga yangu, utaishi ya maisha mpaka lini? Maisha ya kula miogo kila siku. Wewe utaishi mpaka lini? Badilika. Maisha kila siku mwanaume anakulisha miogo, mwanaume ana hela unamng'ang'ania kisa mapenzi. Mapenzi hayo yashapita, sasa hivi watu wanaangalia hela. Sasa wewe kaa hapa eti kwa ajili mwanaume wangu nampenda, nampenda haya.
Alice, nampenda sana mume wangu kuliko unavyodhania wewe. Mume wangu na mtoto wangu ndio faraja yangu.
Kwa hiyo wewe umeona yani mapenzi ndio bora. Hivi huoni kama umefubaa? Wewe mwanaume wewe huoni kama nakufubaza? Shoga yangu umefubaa, bado mtoto mbichi kabisa. Hivi unioni mimi? Unioni? Wewe unataka kuteseka kila siku kula miogo. Nakushauri shoga yangu, huyo bwana achana naye. Achana naye, mimi nitakutafutia bwana mwenye hela. Wewe unamng'ang'ania mwanaume hana hela na kufubaza tu hapa. Changamka.
Ama kweli usilolijua ni sawasawa na usiku wa kiza. Kidogo cha halali yangu nilichokipata, kumbe nao walimwengu wanakitazama kwa jicho lao la tatu. Watu ninaoamini, mtu ninaomwamini, naye anadiriki kunizunguka mimi kwa hiki kidogo nilichokipata.
Halo, nimeshampa yule mzigo wake sasa. Sasa kazi kwenu, ameondoka sasa hivi. Fanyeni haraka mchukue mzigo ule.
Haya.
Kwa namaanisha yupo mwanaume ana hela?
Yupo. Mimi nataka ufubae, mwanaume akufubaze. Mwanaume yupo, mwenye hela yupo. Ni wewe tu kufanya maamuzi, tujue kipi kinaendelea. Sasa wewe endelea kukaa hapa kumng'ang'ania mwanaume. Haya. Ufubae, Umezeeka, yani bado mdogo umezeeka. Shauri zako.
Basi sawa. Mimi nitafikiria, nitakupa jibu.
Sio ufikirie wewe, cha kufanya hapa ni kuchukua tu maamuzi. Yaani wewe fanya tu maamuzi. Unalishwa miogo kila siku, unakula miogo, umekuwa nguruwe wewe, unakula miogo.
Alice.
Mama.
Nimekwambia nitafikiria. Nikipata jibu nitakwambia.
Mama.
Yaani wewe hiyo swala wewe ni wewe swala la kuchukua maamuzi. Ufanya maamuzi. Mwanaume anakufubaza yule wewe. Haya, mimi sina usemi. Akili kichwani kwako hapo.
Mama,
Kama unataka kuendelea kufubaa, sawa. Lakini mimi ndo ushauri wangu, achana naye mwanaume anakufubaza. Wewe bado binti mdogo. Kulishwa miogo tu hapa. Haya.
Mama, mama, mama.
Wewe ndizo. Asante sana kwa kazi uliofanya jana. Umefanya kazi nzuri sana kijana. Yaani unabidi upewe zawadi yako. Zawadi yako ndio hii hapa. Asante yako.
Hii bosi ndio posho yangu?
Hiyo ndio posho yako. Hata kesho ukifanya kama nilivyokutuma unapata zaidi ya hiyo.
Mimi nitashukuru sana, mimi nitakuwa mwaminifu kwako. Kwenye hii kazi mimi nahakikisha naharibu kabisa mahusiano.
Vizuri sana.
Usijali bosi.
Asante sana.
Shukrani bosi.
Asante sana.
Siamini lakini bosi.
Unapata zaidi ya hiyo.
Bosi, Mungu akubariki.
Asante sana.
Shukrani.
Asante sana.
Haya bosi.
Asante sana. Asante sana.
Nikuja kukutana na wewe hapa. Miss Tanzania. Anajikuta mzuri kuliko wote hapa kijijini. Hivi unajikuta nani?
Ina maana bado hujanijua tu. Najikuta nani? Kwa hiyo umetoka huko unakotoka kuja kuniambia mimi hivyo eh?
Unajua nakuonea huruma sana.
Unanionea huruma kama nani?
Kwa vitu unavyovifanya, yani kama vile
Haujapata stori zangu. Haujapata stori zangu hapa kijijini? Mimi ndo Alice bwana.
Unafanya mambo makubwa sana.
Umetumwa.
Hivi wewe kwenda kutoa mtu kwenye ndoa yake?
Umekuwa nani labda? Mamangu mzazi? Baba yangu? Shangazi yangu? Wewe kwangu sio chochote, sio lolote. Mwache mwenzio ale maisha. Hivi umuoni sasa hivi? Anapendeza. Anavaa, anamiliki simu. Wewe unamiliki nini?
Alafu sikiliza nikwambie kitu kimoja usichokijua. Mimi sio kama unawafikiria wewe au ambao unaweza kuwashawishi. Sidanganywe na vitu vidogo vidogo kama hivyo, sawa eh? Alafu kuwa makini.
He. Wewe umetumwa au?
Nakusikiliza.
Hivi unajua kuwa mkeo anakusaliti? Tena anatoka kabisa na Devi rafiki yako.
Kwa hiyo sasa ulitaka mimi nifanye nini?
Yaani nimekuletea taarifa kama hizo unaniuliza tena nataka kufanya nini? Jamani. Wewe uko sawa kweli?
Unajua binadamu wengine ni kama bendera vile. Yaani kila upepo unapovuma wao wanafuata tu huko huko. Inawezekana nene ni mfano wa bendera.
Kwa mimi bendera sasa. Yaani kukuletea taarifa kama hizi, ambaye mtu yeyote yule aweze kukuletea taarifa kama hizi.
Ina maana wewe lengo lako mimi nikagombana na mke wangu. Alafu nini kinatokea? Hivi unajua wapi nimetoka na Jamila? Unajua moyo wangu unampenda kiasi gani?
Haya, kwa mimi kukuletea taarifa kama hizi nimekosea?
Asnati, huu muda ambao unakaa kuongea na mimi kama hayo, ungeenda shamba ukalima au sasa hivi ukaenda kuuza korosho, sasa hivi uko mbali sana. Ufanye vitu vya msingi. Acha msingi, sawa?
Mwanaume mwingine sijui imelogwa. Jamani. Yangu macho.
Oh, Devi. Leo ni siku ya pili, alafu mimi taarifa nimezipata kuwa umepewa hela yote.
Hiyo kweli Laida, hela nimepewa mzigo wote, lakini si unajua kuna matatizo ndugu yangu.
Sasa matatizo ndo tusiambiane.
Hamna, nilikutafuta lakini ulikuwa upatikani, kwa ndo nikajikuta yani nashindwa kukufikia taarifa kwa wakati.
Oh. Basi sawa. Timiza basi.
Yaani hapo Laida unanipa wakati mgumu kwa sababu hela nilipewa kweli keshi, lakini zimetokea changamoto ndugu yangu, nikajikuta hela naitumia, ila ndani ya hii wiki tajitahidi hela yako nitakupa.
Devi, hiyo hela mzee. Hiyo hela. Yaani hiyo hela mzee. Oa mzee, mimi oa kwenye hela mimi na roho mbaya. Roho nyingine kabisa tofauti na uizoea wewe. Na roho mbaya. Mzee mshiko.
Laida, ukisema hivyo unakosea. Tumefanya kazi ngapi za uaminifu? Leo hii kazi ndio ije kutugombanisha mimi na wewe Laida.
Devi. Ah, okay sawa. Kuona na lini?
Ndani ya wiki hela yako nitakupa.
Wiki.
Wiki haifiki, ndani ya wiki.
Usintanie bro, usintanie bro. Wiki. Au jana mbia. Sikiliza, mimi nakupa siku mbili. Hizi mbili. Hela yangu nione hapa mzee.
Basi poa.
Au vipi?
Mimi nitakuletea hela yako.
Oh, hiyo hela mzee. Mimi.
Sawa, nitakuletea ndugu yangu.
Tutashenyentana mzee kwenye hela.
Usifikie huko hela hizi. Sawa.